Baba.
Shalom, shalom kanisa la Bwana.
I greet you, the Church of God.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
I thank the Lord Jesus
Ndani ya maisha yangu nilikuwa mlota ndoto za mchafu, ninaraka Afrika,
in my life. He used to dream bad dreams, dreaming he's in Africa,
kuona wandugu yangu
seeing his family in Africa, the ones that have died.
wenye washaka fariki. Lakini cha ajabu leo usiku
But amazingly, today at night,
nilishikiwa na moto mkali,
he was shocked with a lot of fire.
na ikakuwa mara yangu ya kwanza kusema nisilote ndoto za watu waliokufa kwenda Afrika. Leo nikalala Dayton, nikaamka nikasema hii ni miujiza kabisa.
He was shocked. He was shocked to see that this night he did not have those other dreams that he dreamt waking up in a Dayton and sleeping in Dayton. No more dreaming going back in Africa.
Nikirudia nyuma kadogo,
If I go back a little bit,
ndani ya familia yetu walikuwa wanapenda waganga ganga,
in my family, they used to do a warlock witchcraft,
wanatuchanja chanja madawa,
cutting them with medicine.
wanatuzuia vitu fulani fulani na wako natuloga sasa.
They were stopping them doing some other stuff, using the warlocks.
Lakini leo ile madawa zote zililipuka kabisa zikatoka mwili yangu.
But today all those medicine, they went out of my body.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Sikiliza maneno haya.
Listen.
Alikuwa analala Afrika,
He used to sleep in Africa while he's here.
anaongea na watu waliokufa miaka yake yote.
Talking to people who were dead, all his age.
Amina.
Amen.
Kuna watu wengi huku Ulaya, hata huko mimi Marekani, Ulaya, nilikwenda kule Manchester, kikilio kikubwa ni kwamba wanalala Ulaya lakini wanalima Afrika.
Afrika.
There is a lot of cry. A lot of people are crying. They are physically in America. They are physically in Manchester. But they are dreaming, digging back in Africa.
Amina.
Amen.
Wanahangaishwa na kitu hiki na machale haya na madude haya hayatoki, wanajitahidi we. Sasa mtu
They are suffering with all this stuff, with the demonic cuttings.
wengine wanalima, wengine wanavua samaki.
Other people, they are fishing. Other people are digging.
Amina.
Amen.
Wengine wapo kwenye makaburi wanaongea na wafu.
Other people, they are at the cemeteries talking with dead people.
Mshike jirani yako muulize, wewe unalala wapi?
Ask your neighbor, where do you sleep? Where do you sleep, Mama?
Analala wapi?
Mama,
Haya. Sasa kwa mara ya kwanza anatoa ushuhuda wa ajabu kabisa. Wewe unayelala unayeshinda Marekani ukalala Afrika,
you who is physically in America but sleeping in Africa, God is able.
Yesu anaweza. Moto ulitumwa kuunguza makorokoro yote.
The fire of God will burn all those spirits.
Amen.
Hatimaye akajikuta kwa mara ya kwanza amelala Amerika.
The first time he
Amen.
Jamani, piga mikono mbele za Yesu.
dreamt is in America.
Hey.
Amen.
Yesu.
Amen.
Yesu. Yesu. Yesu.
Mfalme, mfalme, katika jina la Yesu.
Yesu. Yesu. Amen.
Yesu ni mweza.
Kwa
Malizia baba.
God is able.
kumalizia yangu, niko na mtoto ananisikia na mshauri anasikia,
Concluding, I have a child that listens to me. I advise she listens, but
lakini tunamuongeleshaka
we advise the kid.
kuhusu nywele,
We talk to the kid about the hair.
anasema kama natosha nywele zangu ama kuzitengeneza ni aibu.
She says that if I get out my hair, it's a shame.
Tulimuuzia manguo masyuti, anaweka munyumba,
We bought her like clothes, even suit, like she does not want to wear them.
hataki kuzivala. Sijue kama ni pepo gani ambayo inamuikalia.
I don't know what kind of a demon is this that is in her.
Anaweza kuja hapa mbele, ni Christopher Habyarimana akuje hapa.
Mwache kwanza. Mwache kwanza.
Is it a she here?
Sikiliza. Sikilizeni wazazi.
Listen, parents.
Watoto mwapeleke taratibu.
Parents, take children slowly.
Amina.
Go slow with them.
He or she will be healed in time.
Amina.
Akwe mwanaume wala mwanamke atapona kwa wakati.
Mwende kwa wakati, watafunguka kama nyinyi mlivyofunguka.
They will be delivered just like you are delivered.
Wewe kuchukua miaka mingapi
How long it took you?
kukuacha mikorogo na mawigi?
How long it took you to abandon those things?
Ulikaa kwenye shughuli ya mikorogo na mawigi kwa miaka mingapi?
Kwa sasa niko na miaka 47.
Now
Ya, angalia.
Nimeokoka mwaka moja tu.
I've been saved just 1 year.
Mwaka mmoja tu.
Yaani miaka 46 nilikuwa.
For all those 46 years old, I was worldly.
Sikiliza. Kwa hiyo watoto washaurini taratibu, waleteni kwenye ibada hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
So, parents,
Haitakuwa haraka kama mnavyofikiri. Mungu akiwagusa tu watabadilika.
bring your children in church.
Wewe
Step by step, God will touch them and they will change.
hata ukimleta hapa nikaweka mikono, si kwamba atabadilika immediately.
Even if you bring them here and I raise my hand on them, it's not that they're going to change immediately.
Amina.
Amen.
Amen.
Wape muda, Mungu atawaita. Waombeeni, Mungu atawaita.
Give them time and pray for them.
Amen.
God will call them at his own
Amina.
Amen.
time.
Kwa hiyo awe Christopher sio awe nani, atabadilika.
Amen.
Whoever they are, they will change by the time of God.
Huyu Mshima na huyu Fabrice ulimshtaki?
Hapana.
Si alibadilika tu mwenyewe.
The Fabrice said, did you do anything? He changed all by himself.
Kwa hiyo na kila mtu atabadilika kwa wakati.
At the time of
Amen.
Kila mzazi ananiangalia hapa Amerika, usiende kwa kuforce.
God, they will change. Every parent who is watching me in America, don't
Amina.
Amen.
force your children.
Yule bado ni mwanao, sema naye taratibu, mwisho mambo yatakaa sawa.
Don't force your children.
Amen.
Mpe muda, mpe muda, ni ujana ndio unawasumbua tu.
By the right time, they will change. Give them time. They are still, that's adolescence.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana akubariki mama, baba na mama. Mungu aendelee kuwapa neema, kizazi chenu kiokoke. Biblia inasema nitakuokoa wewe na nyumba yako.
Amen.
Wote waliobaki wawafuate katika jina la Yesu. You are free.
Amen.